Maisha yako wewe mwenyewe binafsi, namna ambavyo unaendesha maisha yako, namna ambavyo unaweza wa kujifunza, namna ambavyo unafanya kila jambo na kufika kiwango cha mafanikio, inatokana na uwezo wako wa uongozi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kila mmoja wetu kwanza kuelewa, kujifunza na kuchukua hatua ya kuweza kukuza uwezo wetu wa kiuongozi. Sasa ukiuliza watu nini tafsiri ya uongozi, kila mmoja anaweza kupatia tafsiri yake, lakini kwa kiasi kikubwa watu tunasema ni traditional meaning of leadership, tafsiri ya kizamani ya uongozi. Watu wengi wanadhani uongozi ni kuwa na cheo fulani na kuwa na kundi la watu ambao unaweza kuwaongoza kuelekea mahala fulani. Wengi ukiwauliza watakuambia hivyo, lakini tafsiri halisi, the contemporary meaning of leadership, it's not about having a title. It's not about having the position of leadership. Tuko pamoja? Uongozi sio kuwa na cheo fulani, sio kuwa na title fulani. Leadership is not about title. Leadership is about influence. Wataalamu wa uongozi kama kina John Maxwell wanasema leadership is all about influence. Nothing less, nothing more. Ushawishi, namna unavyoweza kushawishi jamii, namna unavyoweza kushawishi watu kuelekea katika mafanikio, kuelekea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na uwezo wa kushawishi hauhitaji wewe uwe na cheo chochote. Mtu yeyote anaweza kuwa na uwezo wa kushawishi watu, anaweza kuwa na uwezo wa kushawishi jamii na kuipelekea katika mafanikio. Ushawishi huo haukuhitaji wewe kuwa na cheo chochote. Kwa hiyo uongozi ni kuhusu maamuzi ambayo unayafanya katika maisha yako ya kila siku. Uongozi ni matendo yako ya kila siku. Uongozi ni lifestyle yako. Uongozi ni thinking yako. Uongozi ni judgment yako. Haya yote kwa namna gani unaweza kushawishi jamii? Watu wanakutazama katika mtazamo gani? Wanakutazama kama mtu ambaye wanaweza wakakufikia, wakakuomba ushauri? Wanakutazama kama mtu ni mfano wa kuigwa kwao, au wanakutazama namna gani? Kwa namna ambavyo unavyoweza kujenga ushawishi kwao kutokana na maamuzi yako ya kila siku, kutokana na matendo yako ya kila siku, namna ambavyo unatazama changamoto zinazokuzunguka katika jamii yako. Huko chuo ziko changamoto ambazo unaona wanafunzi wenzako zinawakabili, namna gani unafikiri nje ya box ukashawishi wenzako katika kutatua changamoto ambazo zinakabili katika jamii yenu. Namna gani unaweza kuchukua hatua kushauri wenzako ambao unaona wanaenda katika njia isiyo sahihi. Hiyo yote haihitaji wewe uwe na cheo chochote ili uweze kufanya kazi hiyo. Ulizaliwa na uwezo wa kiuongozi. Every human being on this planet was born to lead. Siku unayozaliwa ulizaliwa na uwezo wa kiuongozi, lakini tatizo ni kwamba watu walishindwa kutambua na kuchukua hatua ya kuweza kukuza vipawa vyao vya kiuongozi ambavyo wamezaliwa navyo. Na ndio maana leo hii unakuta wengine wamefanikiwa sana katika uongozi, lakini wengine ukimuuliza anakuambia masuala ya uongozi siwezi. Hataki kuchukua initiative ya kuwa kiongozi, ya kuwa mtu ambaye anaweza kutafuta majawabu katika jamii yake. Na kuna wengine wanaamua kuchukua hatua, hatua ya kwanza wanapiga hatua ya pili, na mwisho wa siku wanafika katika kiwango kikubwa cha mafanikio. Ni kwa sababu walitambua kwamba walizaliwa na uwezo wa kiuongozi, wakachukua hatua ya kukuza uwezo wao, na ndio maana wamefika katika hatua kubwa sana. Kwa hiyo hapa sote, kila mmoja hapa ni kiongozi. Sema mimi ni kiongozi.
Mimi ni kiongozi.
Mimi ni kiongozi.
Mimi ni
Ndiyo, wewe ni kiongozi.